Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma Roselyn Kaugi, kaunti ya Embu imetambuliwa na serikali kuwa yenye idadi ndogo sana ya watu wanaotafuta chanjo dhidi ya virusi vya ugonjwa wa korona.
So I want to appreciate that you have made it to be here this morning with that.
Alisema kaunti hiyo imerekodi jumla ya visa 48 katika siku za hivi karibuni, huku watu wanne kati yao wakitengwa.
Sixth wave has hit us. Already we have 48 cases. Out of the 48, we have 4 who are active and home isolation. However, we thank God we've not had any admission in our hospitals.
Kaugi alisema Embu ni miongoni mwa kaunti 24 ambazo zina idadi ndogo ya waliochanjwa. Hivyo basi kuchangia sababu ya kuanzishwa kwa kampeni ya siku 10 tangu siku ya Jumatatu kulainisha hali hiyo. Aliongeza kuwa tayari kaunti hiyo imeafikia asilimia 32 ya kampeni za chanjo dhidi ya 85 iliyolengwa katika juhudi za serikali za kukabiliana na wimbi la sita la mkurupuko wa ugonjwa wa korona.
Embu is among the 24 counties in Kenya who are undertaking the accelerated vaccination or mass vaccination of COVID-19. I want to say that we have 10 days of accelerated mass vaccination. We had a launch, a county launch and sub-county launches last week. And this week we have the mass vaccination taking place from Monday. Today we are at day 3, that is 25th of July, up to 3rd of August.
Akiongea mjini Embu wakati wa mkutano wa washikadau, Kaugi alionya kuwa ugonjwa wa korona ungali nasi, hivyo chanjo ndio pekee inayoweza kuuzuia. Aliwataka wakazi waendelee kufuata masharti yaliyotangazwa na serikali kama vile kuvaa barakoa, kutosongamana katika maeneo ya umma na kunawa mikono kwa sabuni mara kwa mara.
To kindly get vaccinated so that we are able to kick out COVID-19 out of Embu County. Everyone is at risk and anyone can get infected.
Kaunti kamishna wa eneo hilo Edison Nyale alisema watahusisha maafisa wa utawala katika kampeni za kuhamasisha wakaaji kuhusu umuhimu wa kupata chanjo.
And we have agreed that that component also need to be brought on board, community policing teams, and we are meeting very soon, all the committees. We need to embrace the whole government approach, so that we move together, so that we meet our target.